Hizi shepu feki feki hizi zimekuwa zikisemwa sana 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 huko mtaani, na tumewahi kuona kwamba ama tunaziendelea kuona watu wengi wanaenda huko Istanbul, Uturuki, sijui mawapi wapi, lakini mwanadada Posh alivuma sana kuhusiana na shepu yake ambao watu wengi sana walisema kwamba ameitengeneza hii shepu.
Mhm.
Tumetaka kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Kwanza kabisa, ulianza kuonekana kwenye hii mitandao ya kijamii, kila mmoja anakuzungumzia, haiwezekani akawa na shepu kama hii kaitengeneza, watu wakachukua picha zako za ulivyokuwa primary, ulivyokuwa mtoto, watu wakatuunganishia matukio pale, tukaona kweli huyu dada mbona zamani alikuwa sinia, eh?
Aha. Za zamani.
Alikuwa hana shepu, lakini mbona sasa hivi kidogo majaliwa. Hebu tuambie kwamba kwanza ile shepu ni ya kwako ama umeitengeneza kama watu wanavyodai, na je, sasa hivi kutengeneza shepu imekuwaje hapa mjini?
Aha. Mi sijatengeneza shape. Afu picha unazozichukua ni picha ambazo mi nilikuwa mwembamba. Picha za utoto. Yaani kuna picha unachukua mtu primary, sasa inakuwaje na shape primary? Afu kuna kipindi mimi wakati niko sekondari kupo mnene hata zaidi hapa, I think. So kuna kipindi niko chuo nikapungua sana. So hizo ndo picha wanafanya nini comparison, wana nini wanalinganisha nazo. Lakini no, mimi sijatengeneza shape.
Haujatengeneza shape kabisa, yani una uhakika?
Hapana kabisa, no, no, no.
Kwa nini watu waling'ang'ania umetengeneza?
Poshi hapo hapo kwenye kuto kutengeneza shepu, tunafahamu umbo tunaliona tangia ukiwa mdogo, umeshanifahamu vizuri.
Eh. Uh-huh.
Kwa mfano Dida tangu anakuwa mimi namuona, naona kabisa kidude chake cha aina gani.
Eh.
Umeshanifahamu vizuri.
Wa ushinde na ulegewe.
Si umenielewa vizuri Poshi?
Mm.
Kwa hiyo tunaona kabisa maendeleo ya hatua ya ukuaji, tunaita evolution, inaitwaje?
Ongea Kiswahili ndugu
Evolution.
Hebu nisaidie Poshi.
yangu, ujisaidie.
Evolution.
Evolution, hiyo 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 hiyo.
Evaluation.
Evolution.
Sasa Poshi, ulivyokuja kufikisha miaka 20 tunaona mabadiliko makubwa, mzigo ndo tunauona mzito zaidi, pengine labda hata uliongezea kidogo, manake saizi masaji yamejaa na sio kitu kibaya, watu wanafanya.
Uh-huh. Eh. Yaani mimi ningefanya surgery ningewaambia. And kama nitakuja kufanya surgery pia nitasema sijafanya.
Na
20 unajua msichana akiwa anakuwa, definitely mtu unavyokuwa ndo unazidi kubadilika. Yeah, msichana anapokuwa anapevuka, anabadilika, so yeah, that's it.
kwa sababu hapo hapo baada ya kukua shepu yako ndio ukaanza biashara ya kunania dawa za kuongeza shape.
Mi siuzi dawa za kuongeza shape.
Hajawahi kuuza, ila anauza zile waist trainer ile ya tumbo.
Nauza waist trainer za kutengeneza kiuno. So okay.
Sasa wewe unafikiri madada wengi sasa hivi kwa sababu wamekuona wewe hiyo shepu yako, wengi wamekuwa sasa hivi wanakimbilia mara Uturuki, mara sijui wapi.
Mm. Mm?
Wewe unahisi hii imekuwaje? Na watu walishawahi kukufuata labda wanawake kukwambia kwamba hebu tuelekeze labda wapi umetengeneza na vitu kama hivyo?
Mimi naona tu ni poa. Wengi sana. Wengi sana Dadida. Mimi mpaka kuna watu wananimind, rafiki zangu, yani unajua mimi si ningekuwa najua sehemu ambapo nina uhakika nako, ningekuwa nawaelekeza watu, lakini pia I don't mind. Mtu kama anatengeneza shape, mimi sina tatizo. I think it's fine. Unajua kitu kinahitajika ni ule uwe comfortable na jinsi ulivyo. Kama unaanza kutengeneza shape ukajiona uko hivi alafu unafurahia, ni sawa. Mwenyewe nikija kutengeneza shape tasema,
Sasa unatengeneza nini hapa?
ah, nikitaka unajua baadaye.